Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, karibu katika kuendelea kufurahia chai na maisha. Chai iko mezani, maisha tunayo mkononi ambayo tunaweza kukusogezea wewe kila siku za wiki kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na siku ya Ijumaa. Kwetu sisi weekend inaanzia Ijumaa na kazi inaanzia siku ya Jumatatu. Na leo nikukumbushe ni siku ya pili ya Ramadhani, lakini pia ni tarehe 3 mwezi wa 3 2025. Ni Jumatatu ambayo tuko hapa katika kuhakikisha wewe unapata kile ambacho unastahili, lakini pia ni kwa wakati sahihi. Kubwa kuliko ni wiki ya wanawake ambayo ilianzia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka siku ya mwisho ni tarehe 8 ambayo itakuwa ni Jumamosi. Itafanyika kimkoa, itafanyikia Arusha, mgeni rasmi akiwa ni Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakwenda kujumuika pale katika kusherehekea vitu mbalimbali. Tunaona sehemu mbalimbali, wilaya mbalimbali wameshaanza kusherehekea wanawake, lakini pia Arusha imeweza kusemekana, mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda ameweza kuzungumza kwamba kuanzia siku ya leo wanaume waposti wake zao na ambao sio wake wenye wapenzi waanze kuwaposti.
Mm. Eh,
Lakini tukaambiwa wanawake, kama hujapostiwa siku ya tarehe 8 ukafanyiwe maombi pamoja na Mama Samia wakakufanyie maombi.
eh. Arusha leo kuna challenge kubwa sana hii wiki.
Ya hii wiki kwanzia wao walianza kuanzia tarehe 1.
Hii wiki tutajua kina baba ambao wako serious.
Ya, kwa tutaiona. Lakini pia tarehe 7 nikukumbushe popote pale ulipo uweze kufika jijini Arusha ambapo ni siku ya nyama choma. Mkuu wa mkoa pale ameweza kufanya hivyo kwa ajili ya wanawake.
Mm.
Kwa hiyo tarehe 7 ni siku ya nyama choma, kwa hiyo huwezi kwenda Arusha bila kurudi bila kula nyama. Sasa moja kwa moja mimi ni Esther Mamkwe, lakini pia niko na
Tobias Kisima.
katika kuhakikisha tunakupa kila ambacho unastahili kwenye kijiwe hiki cha dakika kadhaa kinachohusiana na chai na maisha. Mkononi na magazeti mawili ambayo ni Mwananchi Tanzania, lakini pia nina gazeti la Uhuru. Tutakwenda kukusogezea kwa siku hii ya leo. Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu hapa nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia nipo na gazeti la Mwana Sport katika michezo na burudani.
Sawa, nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, daa ya sasa si kama ya zamani. Daa ya sasa sio kama ya zamani. Kama mara yako ya mwisho kufika Dar es Salaam ni miaka 10 iliyopita, pengine unahitaji mwenyeji wa kukupokea na kukuelekeza maeneo mbalimbali ya jiji hili. Hilo linatokana na ukweli kwamba karibu kila siku kuna mabadiliko. Ni ukurasa wa 4 na wa 5 gazeti lako la Mwananchi. Lakini pia hapo juu ukurasa wa 2, usioyajua kuhusu ziara ya Samia Tanga. Usioyajua kuhusu ziara ya Samia Tanga ni ukurasa wa 2, utaenda kujua mengi ambayo Rais wa Jamhuri wa Tanzania anayoyafanya huko Tanga. Lakini pia uchaguzi mkuu, mguu ndani mguu nje, Chadema yapigilia msumari masharti ya kushiriki kwao, wakisisitiza no reform no election. ICT, CCM, NCCR, CUF, NLD na ADC. Safari inaendelea, watangaza wagombea. Lakini hapa kuna nukuu ya kwake Lissu, Chadema haijasema itasusia uchaguzi bali itazuia uchaguzi, hutajirembaremba hapo tutawaalika Watanzania kuungana nasi. Ni ukurasa wa 6 gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari nyingine ukurasa wa 21, Profesa Lipumba alia na sera ya kukuza uchumi. Profesa Lipumba alia na sera ya kukuza uchumi. Kwa undani zaidi fungua gazeti la Mwananchi ukurasa ni ule wa 21. Lakini taarifa nyingine ukurasa wa 3 ni nukuu ya kwake Rachel Francis akisema kwamba nilikuwa na kereka sana, naenda gesti na mpenzi wangu, natakiwa kuandika taarifa nitokako na niendako. Kiukweli nilikuwa natoa taarifa za uongo kuanzia majina, namba za simu na makazi. Kwa hiyo ni ukurasa wa 3. Lakini ameweza kuandika jinsi ya kulinda taarifa binafsi nyumba za wageni. Hii ni ukurasa wa 3.
Eh.
Tukienda undani zaidi wa taarifa hiyo, ameweza kuandika siku moja baada ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC kueleza upungufu na hatua ambazo sheria inaelekeza katika utoaji wa taarifa kwenye vitabu vilivyoko kwenye nyumba za kulala wageni. Baadhi ya watu wamepongeza namna sheria inavyoelekeza. Wakizungumza na Mwananchi jana, baadhi ya wananchi walisema hatua hiyo itasaidia usiri wa faragha Za wateja zinazoonekana kukosa ulinzi. Juzi kwenye warsha ya wahariri wa vyombo vya habari ilivyofanyika mjini Morogoro, mkurugenzi wa usajili na uzingatiaji wa Tume ya Taarifa na Ulinzi Binafsi Steven Wange alisema kuandika majina na taarifa za mtu aendako, kabila na siku ya kutoka katika nyumba ya kulala wageni ni kosa kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Lakini kwenye Fahamu akaandika sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi 2022 inalinda taarifa za mtu binafsi dhidi ya matumizi yasiyoidhinishwa ikiwamo katika sekta ya huduma za malazi kama nyumba za kulala wageni. Taarifa binafsi zinajumuisha namba za simu, anwani, alama ya vidole na namba za utambulisho ambazo haziwezi kutumika bila idhini ya muhusika kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Namba 11 ya mwaka 2022 ni kosa kuandika majina na taarifa za mtu aendako kabla ya siku ya kutoka katika nyumba ya kulala. Kwa tumeona swala hili lianza kuzungumzwa bwana. Watu wamekuwa wakitafutwa hivyo, ukifanya tukio mahali wanaenda tu kwenye nyumba za wageni wanatafuta taarifa zao. Lakini kwenye maandiko ya 2022 wameweza kukataza, na hili linafanyiwa kazi kwamba tutafika kikomo. Nimetia nukta kwenye gazeti la Mwananchi.
Sawa, moja kwa moja nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hapa.
Ndio.
Habari kubwa inasema Lissu asema asilimia kubwa walioko bungeni hawastahili, alia na mfumo wa uchaguzi, asita kumzungumzia Mbowe. Mnyika adai maridhiano yamekwama. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine inasema mahakama ya rufani yakipa ushindi chama cha kutetea walimu.
Okay.
Mahakama ya rufani yakipa ushindi chama cha kutetea walimu. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine inasema mgogoro majirani kugombea mnazi kutatuliwa kisheria baada ya miaka 12. Tuweza kuitizama hapa hii moja kwa moja pale mwishoni. Habari nyingine inasema waliokuwa viongozi CCM wadaiwa kiini makundi na ukabila.
Okay.
Waliokuwa viongozi CCM wadaiwa kiini makundi na ukabila. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema Zelensky ageukia viongozi Ulaya baada ya kushindwana na Trump.
Okay.
Zelensky ageukia viongozi Ulaya baada ya kushindwana na Trump. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema Vatican, kutokea kule Vatican ambapo ni afya ya Papa yazidi kuimarika. Afya ya Papa yazidi kuimarika. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine inasema wasiojulikana wavamia wafugaji wapora mifugo. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 16 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Okay.
Tukitazama hapa habari nyingine moja kwa moja inasema SMZ Jussa jino kwa jino kwa hoja nzito. SMZ Jussa jino kwa jino kwa hoja nzito. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine hapa ambayo natamatisha nayo inasema viumbe maji uchumi hatarini ziwa Victoria. Viumbe maji uchumi hatarini ziwa Victoria. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Okay, nikiendelea na gazeti la Uhuru, mtazamaji wa Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwombe na jirani yako, kipindi tayari kipo hewani. Mambo mazuri ya Rais Dr. Mwinyi yatangazwe. Nukuu ya kwake hapa akisema mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Maulid amewataka wakazi wa mkoa huo kutangaza mambo mazuri yaliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais Dr. Mwinyi. Hii ni habari gazeti la Uhuru, lakini ni ukurasa ule wa 10. Lakini ukurasa wa 6, mwanafunzi wa chuo afariki dunia stendi ya Msamvu akisubiri basi. Undani wa taarifa hii fuatilia gazeti la Uhuru, ni ukurasa ule wa 6. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rais Dr. Samia asisitiza amani, uadilifu, haki.
NFRA yajivunia ongezeko la hifadhi chakula cha akiba. Hii ni ukurasa wa 3 gazeti lako la Uhuru. Lakini ukurasa wa 5, RC Chalamila anogewa biashara saa 24 Dar es Salaam. Ni ukurasa ule wa 5. Katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akishiriki mazishi ya aliyekuwa rais wa kwanza Jamhuri ya Namibia na kiongozi wa mapambano ya kupata uhuru wa nchi hiyo Dr. Sam Nujoma yaliyofanyika katika eneo la makaburi ya mashujaa jijini Windhoek nchini humo juzi. Hii ni picha na CCM. Tunaona hapo wakishiriki kwenye ratiba nzima ya mazishi. Sagini aelekeza utoaji taarifa sahihi kampeni ya Mama Samia. Serikali imetoa rai kwa wananchi mkoani Arusha na mikoa ya jirani wanaokabiliwa na changamoto zinazohitaji msaada wa kisheria kutoa taarifa sahihi kwa watoa huduma katika kampeni. Hii ni ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Nikiweka nukta, uzalishaji umeme waongezeka asilimia 30.3. Habari hii ni ukurasa wa 3 gazeti lako ni la Uhuru.
Sasa umetia nukta hapo eh?
Ndio? Yeah.
Moja kwa moja ni tamatishe na gazeti hili la Mwana Sport katika michezo na burudani.
Ndio?
Habari kubwa tunayofahamu na kujua wiki hii bana ni dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga.
Yeah. Yanga. Okay.
Hapa akionyesha baadhi ya jinsi mfumo mzima jinsi ulivyo kwenye gazeti hili, ambapo tukianza kwa upande wa Simba, ngoma ya tatu kwa Fadlu, hii ni dabi ya tatu tangu atue Simba msimu huu akipoteza mbili za awali.
Okay.
Lakini kwa upande wa Yanga, mtiti wa kwanza, hii ni dabi ya kwanza kwa kocha Miloud Hamdi tangu ainoe Yanga. Kwa hiyo kwa Hamdi ni dabi yake ya kwanza, lakini kwa Fadlu ni ya tatu.
Okay.
Kwa hiyo dabi ya Machi 8, Simba 1 Yanga 1. Mkwala apiga mkwara Pacome da. Watu wameweza kuikisia kwamba itakuwa 1-1.
Okay.
Na tukiangalia mechi za mwisho ambazo zimechezwa,
Ndio.
Coastal alicheza na Simba ambapo Simba aliibuka na ushindi wa bao 3-0, lakini Yanga alicheza na Pamba, lakini pia Yanga aliibuka na ushindi wa bao 3-0.
Okay.
Kwa hiyo tukiangalia wote mechi zao za mwisho walishinda mabao matatu, mabao 3-3-0.
Ndio. Magoli sawa. Okay.
Kwa hiyo huenda pia ikawa ni miongoni mwa mechi ambayo itakuwa ni draw, lakini hatujui dakika 90 zitaweza kuamua.
Yeah. Kuamua nini?
Ipo hivyo moja kwa moja.
Okay.
Lakini habari nyingine hapa inasema Kenyoni afichua tatizo lililopo United. Ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa Man United Peter Kenyon ametania kwamba familia Glazer inapaswa kupigwa risasi kwa kitendo cha kushuhudia timu hiyo ya Old Trafford. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 18 katika gazeti hili la Mwana Sport katika michezo na burudani. Moja kwa moja kombe la FA leo Jumatatu, JKT Tanzania atakipiga na Biashara United majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Mbweni.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja kurasa za nyuma huku nikitizama, inasema Lookman anauzwa nje Italia. Lakini habari nyingine inasema Shearer ni Arteta adai anajifukuzisha mwenyewe Arsenal. Ipo hivi moja kwa moja, habari hii kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 19. Lakini La Liga kwa siku hii ya leo Jumatatu, Villarreal atakipiga na Espanyol majira ya saa 5 kamili usiku katika dimba la Ceramica.
Okay.
Ipo hivyo moja kwa moja nimetia nukta katika gazeti hili la Mwana Sport katika michezo na burudani.
Okay.
Moja kwa moja tuweza kutizama ile taarifa ambayo tulikuwa tunaijadili kwa siku hii ya leo.
Ndio.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile ambacho utaweza kukipata moja kwa moja. Taarifa hii ni inasema mgogoro majirani kugombea mnazi kutatuliwa kisheria baada ya miaka 12. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii. Moja kwa moja tuweze kuitizama hapa ukurasa wa 7.
Okay.
Ukurasa wa 7 tuweze kutizama. Sawa, ukurasa wa 7 moja kwa moja. Na kuna mwingiliano hapa wa jinsi walivyokuwa na funga huko.
Yeah.
Sawa, ipo hivi, unaweza kupata hapa moja kwa moja vizuri zaidi, ambapo habari inasema migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi yatikisa kampeni ya msaada ya kisheria mikoa 6. Ipo hivyo, moja kwa moja tuweze kuitizama hii taarifa. Naona mambo kama hajakaa vizuri hapa. Migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi na matunzo ya watoto imetawala katika kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inayoendelea mikoa ya Arusha, Mbeya, Mwanza, Lindi, Rukwa na Pwani. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Katiba na Sheria, hadi jana wananchi wa mikoa hiyo 565,198 walikuwa wamepatiwa elimu ya msaada wa kisheria ndani ya siku 9 za kampeni hiyo iliyoanza Februari 20 mwaka huu. Katika kampeni hiyo ambayo inaendelea na utekelezaji wake katika mikoa 6, migogoro 3912 ya ajira, ardhi, jinai, madai, matunzo ya watoto, mirathi, ndoa, ukatili wa kijinsia imepokelewa na iko katika hatua mbalimbali za kutatuliwa. Na katika migogoro hiyo takwimu zinaonyesha kwa upande wa ardhi 1544, mirathi 415, ndoa 302 na matunzo ya watoto 371. Miongoni mwa migogoro kutatuliwa kwenye kampeni hiyo kwa wilaya Nachingwea mkoani Lindi ni majirani wawili waliodumu kwa miaka 12 na walikuwa wakigombea mnazi.
Okay.
Timu ya wataalamu wa kutoa huduma ya msaada wa kisheria ilifika mtaa wa Tunduru katika kata ya Nachingwea na kutatua mgogoro kati ya Mariam Mponda na Habiba Mpoyo ulioanza mwaka 2013 ukihusiana na mnazi mmoja uliopo mpakani mwa makazi yao. Na Habiba alikuwa akisisitiza kuwa mnazi huo ni mali yake na haupasi kukatwa, huku Mariam akidai mnazi huo unaharibu mabati ya nyumba yake na akataka ukatwe. Na kutokana na mvutano huo, wataalamu hao wa kisheria walisikiliza kwa kina na walipata suluhu ya pamoja kwa kuamua mnazi ukatwe ili kuepusha madhara zaidi na majirani hao kurejesha uhusiano wao. Pamoja na hilo, timu hiyo ilifanikiwa kuwapatanisha wazazi wenza wa mtoto Salvina Edward katika kijiji cha Namanga wilayani humo, ambao walikuwa wana mgogoro wa muda mrefu ambao uliathiri ustawi wa watoto hao. Pia katika kijiji cha Dimbwe, kampeni hiyo imetatua mgogoro wa mpaka wa familia uliodumu kwa miaka 9 na kufanikiwa kuweka mipaka mipya na kupatanisha ndugu hao.
Okay.
Mnazi tu umeleta tafrani kweli kweli.
Tafrani. Kwa sababu tu ni watu kuelewana na kuishi kwa upendo. Kitu kama hicho kilikuwa sio cha mpaka kugombana, ya kuzungumza na kuelewana.
Ilikuwa ni upendo tu takribani miaka 12 watu waongee.
Ya.
Alafu sasa hii imeleta chuki hadi kwa watoto kwamba hadi watoto nao hawaongei.
Wanachukiana ya, lakini lazima iwe hivyo, maana kama wazazi wenyewe hamzungumzi, watoto pia lazima wasizungumze.
Yes, ni kweli.
Ya.
Kwa hiyo tunapaswa tuzidi kuhakikisha kwamba mambo kama haya yasilete mtafaruko, kwa sababu ni majirani. Ikitokea shida nani atamsaidia mwenzake?
Ya, wanasaidiana.
Mtu atakayekusaidia ni jirani yako.
Okay. Ya.
Kwa hiyo ni vyema pia masuala madogo kama haya yanazungumziwa. Mnazi tu miaka 12 yanaleta tena yanaleta chuki hadi kwa watoto.
Changamoto.
Kwa hiyo ni jambo kidogo la kufikiria ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Ya.
Sawa.
Tumwambie tu mtazamaji wa Gift Online TV kuishi ni kwa upendo na amani na furaha katika jambo moja au jambo lingine.
Kabisa.
Ili unapopata tatizo, yule jirani yako ndo wa kwanza kukusaidia. Hawezi kutoka mbali wakati jirani yupo karibu. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, kwa amani na kwa kupendana. Tusaidiane, tubebeane matatizo. Hii ni Gift Online TV, kwa heri.